Nandi koti nene ya kaunti ya Meru nirugurithitie system ikumenyekana kimonimoni ja plea bargain system, iria ni gutigira ati mubungwa na kumba kwithirwa akinyirwo mianka ya kuthekwa, iri njira imwe gutigira kinya magamba jaria jombaga kwithirwa jakitantira na kuinganira kiri koti jakumba kwithirwa jakithira, na kinya abungwa baingi baria magamba jao ti ja momo mono bakomba kwithirwa bakigitirwa na jakarikanua najo. Batongeretwe ni Meru presiding judge wao Stephen Kithinji nombite kwithirwa akiuga ati mubango juju jugatetheria anene gutigira koti nyingi itikumba kwithirwa igika magamba kwa kagita gakaraja, na kinya abungwa baria bojuri ndene ya koti mwanya mwanya bakomba kwithirwa bakinyianyia.
Ni bambiriritie mutaratara jwa chomba jukumenyekana ya plea bargain nikenda utetheria bungwa kunyihanyihirwa kibungo kio. Aria bakiaria batongeretwe ni mwambithania munene murungamiri Meru High Court yawe Stephen Kithinji, bariuga tayari ni baliungite nchera na kinya kuritana abungwa mutaratara yu, bakiuga mwankira thai babaingi bari tayari kuthiatira mutaratara yu jwa itumi.
Leo tulikuwa tumekutana hapa kama wahusika kwa kesi za jinai. Tuko hapa idara zote ambao wanahusika. Tulikuwa hapo awali tumeunda komiti kidogo, tukaenda pale gerezani, tukawaeleza kuhusu kukubaliana kwa mapatano ya kukubali mashtaka ili waweze kufungwa kifungo nyepesi. Ndio tukaweka plea bargain Service Month, ndio inaanzia siku ya leo, ndio tukailaunch officially tukiwa wote siku ya leo, tukaelezea wananchi kuhusu huu utaratibu na kumalizia huu mwezi tutaona tutakuwa tumemaliza kesi 150 na kama hivi.
Plea bargain imekuwa exercise ambayo huwa inaendelea kila wakati. Kila wakati, wakati mtu anataka ku plea bargain, it is allowed kila wakati. Ni vile hii mwezi imewekwa tu, imekajumuishwa pamoja ili kukue ni kama week, mwezi mzima ya plea bargain ndio iwe ni kwa utaratibu wa mwezi.
Hii mambo ya plea bargain venye mumeelezwa na presiding judge na pia mkubwa wa prosecution ni kitu ambayo tumeiembrace sana, na ni tulienda kwa pale prison na tuliweza kuwaelimisha kuhusu hii plea bargain, na wengi wao walionyesha nia ya ku participate.
Nkuruki bariuga njira ii ya mubungwa witikiria meeyia yawe na kubungwa kaita kaka yatethia bunene kiri kuita mamba yaria yaingite koti na kinya kunyihia minyano nchera. Untu bakuuga koti ya Meru ina mamba ya maingi yatumbite kwithira yakithirirua, bakiuga mutaratara yu ukethira yibatetheria kinya kubanyihiria ngui.
Exercise ambao ni mzuri sana, na pande ya kureduce backlog inasaidia sana, kwa sababu makesi mingi sana hapa Meru ziko pending, na watu wakisikia kwamba kuna hii plea bargain, generally huwa ina reduce hizo macases. Hata inatufanyia kwamba kazi inakuwa rahisi, inapunguza mpaka gharama ambayo inatumika kufanya kesi.
Plea bargain ni utaratibu ambayo iko ndani ya sheria, ambayo yule mtu ameshtakiwa na kesi ambayo si kesi ya ngono na si kesi ambayo ina public interest, anaweza kusikana na upande wa mashtaka akasema ya kwamba mimi nilitenda hili kosa na ningetaka kukubali, nikikubali nipate kifungo nyepesi.
Huu mfumo wa plea bargaining utasaidia magereza, utapunguza idadi ya wafungwa. Na wakati wafungwa wanapungua ndani ya jela, huduma zile hao wafungwa wengine huwa wanapata sita improve nawe.
Nani nkiripotera Nyambene TV, riitwa riakwa ni Karimi Ombabu.
Ibwega sana Karimi wa Mbabu, nchera cietu ciuge antu ndo, ngwitikira ni bakomba kwithirwa bakinyianyirua mantu no jathongome.